Ikiwa juu yetu Jehova Mungu wangu, tumetoa miili yetu kama dhabihu, tuje kwako Baba Mwokozi, ukaweze kuibariki na kututendea mema. Asante Baba Mungu wangu kwa sababu ya kila mmoja Bwana ambaye hakutoka nyumbani mikono mitupu, kama vile neno lako linasema, alikuja na dhabihu ya shukuru kwa sababu ya wiki hii. Bwana Mungu wangu, naomba ukanibarikie hawa kwa sababu ametoa dhabihu hizi katika madhabahu haya. Jehova, nami nasipokea, nawe ukawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninawainua mikononi mwako kila chochote ambacho kilipangwa na shetani juu ya maisha yao kiishe nguvu. Roho zote ambazo hufuata fedha za watu na mali ya watu naikemea sasa kwa jina la Yesu Kristo, na naachilia upenyo katika biashara zao, naachilia upenyo katika kila chochote ambacho wanafanya cha kujinufaisha katika maisha yao Bwana, kwa jina la Yesu. Nakemea magonjwa na roho zote kinyume na maisha yao kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza ya kwamba watu hao wameinuliwa, wameponywa na wametendewa mema kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen, amen. Tunaweza kupata viti zetu. Bwana asifiwe sana. Tukae vizuri jameni. Kama kuna kiti iko hapo mbele yako ikalie tafadhali, na usiambiwe mara mbili. Kama kuna kiti iko hapo mbele yako ikalie kwa jina la Yesu. Ni vyema kujipanga vizuri. Yesu siku moja alikutana na watu 10 ambao walikuwa na ukoma. Biblia inasema ya kwamba akawaambia waende wakajionyeshe kwa kuhani mkuu. Maandiko inasema wakiwa njiani wakaenda wakapata kujua ya kwamba wamepona. Wakiwa njiani wakajua ya kwamba wamepona, lakini mmoja akajua ya kwamba ili jambo ambalo limefanyika kwangu sio la kawaida. Biblia inasema ya kwamba akarudi nyuma, na alikuwa anajua mahali ambako walikuwa wameachana na Yesu, na kwa sababu Yesu hakuwa ameenda kwa muda mrefu, akarudi mahali pale, akaenda akamwambia, nimekuja kushukuru kwa sababu nimepona. Bwana asifiwe sana. Neno linasema hivi, Yesu akamwambia, enda kwa amani, umesamehewa dhambi zako na ugonjwa yako imeisha. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna swali moja ambalo aliuliza, na hiyo ndio huzuni ambayo Mungu ako nayo hata saa hii. Akamuuliza, si mlikuwa 10? Wako wapi wale wengine 9? Because always kuna kiwango ambacho Yesu huwa anahuzunika ndani ya moyo wake kuona ya kwamba watu hawajaweza kufanya kile ambacho kinastahili kufanywa kwa wakati ambao unastahili kufanya. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza, si mlikuwa 10? Wako wapi wale wengine? Ni kwa nini nasema mambo haya? Ni kwa sababu ukiangalia vile watu wamechukulia mambo ya kanisa siku hizi, inaweza kuwa so very much painful. Angalia hata sio hapa kwetu tu peke yake, dunia mzima vile watu wamechukulia mambo ya kanisa. Hii Kenya sasa inaelekea kuwa kama vile nchi ambazo ni za wazungu ambao walituletea injili na kutuambia maneno ya Yesu, wakati wazee wetu hawakuwa na hiyo knowledge. Inaelekea kuwa hapo. Nisikia huko kuna makathedral wamejenga makanisa kubwa sana, Lakini watu watano ndio wanaenda church. Siku moja askofu alienda huko England. Aliporudi alituambia ya kwamba hata kama walikuwa nasoma katika shule ya deliverance, ulikuwa unasikia watu wakiulizana asubuhi Sunday, "Are you going to church?" Mwingine anasema, "No, I'm going swimming." Hana haja, hana shida kukosa kwenda kanisa, na anasomea deliverance. Bwana asifiwe sana. Sasa unashindwa huyo mtu ameenda swimming. Mwingine anasema, "I'm going picnic with my wife," na hana shida ya hiyo. Wengine wakiambiwa waamke asubuhi waombe, wanasema vitu zingine. So this time around the church watu wanaichukua kwa msaa msaa. They have not, mi naomba tu wewe uliye hapa tuache msaa. Bwana asifiwe sana. Kanisa sio kitu ya kuchezea. Mungu alituita na tuko kwake, na hakuna mtu ambaye alisukumiwa hiyo mwito. Alituita kwa upendo wake akatuweka hapo. So kama alituita, let us be serious with our God. Bwana asifiwe sana. Let us be so serious. Nilisema Wednesday kabla hatujahubiriwa, nikasema ya kwamba this time around mi nitasema yale mambo ambayo yatakumboa. Bwana asifiwe sana. Mi nitakwambia mambo ambayo yatakumboa, kwa sababu sasa if I will not tell you this, hautakuwa. I was last night looking at Sam, nilikuwa naangalia Sam, nikatoka kwa Sam nikaangalia Peter. Si umesikia Peter? Bwana asifiwe sana. Peter amekuwa hapa kwa I think hajamaliza miezi 6, na ndiye huyo sasa anaenda. Na siku ingine tukiwa tunaenda kwa Wakawai, nikaambia Sam, tulikuwa na wewe pastor, kamwambia ya kwamba mi nasikia kipawa changu kinanisumbua, so I'm going to follow what God is directing me to do. Bwana asifiwe sana. Mi nasikia kinanisumbua na sitavumilia kusumbuliwa tena. Maybe hata ndio maana sometimes nasikianga nimechoka sana. Na kuanzia hii mwaka niliamua mimi nitafuata that direction. Wewe ukisikia unaboeka na mimi, sawa. Mi siongei na watu wote, nitaongea na tu yule ambaye anataka kukua. Bwana asifiwe sana. Look at the Bible. Whenever Paul went, alifungua kanisa, akapata mtu ambaye anaweza kuacha hapo aende kwingine, kwa sababu wito wake sio Vision and Victory Kiganjo. Mimi sitaitwa Kiganjo. Bwana asifiwe sana. Although niko huku, mimi sitaitwa Kiganjo peke yake. Let me tell you the truth. Hiyo mzigo iko ndani ya moyo wangu na nitaenda. Wacha nikwambie vile niliambia watu wa Malango Range, mtanitafuta mtanikosa. Bwana asifiwe sana. Unaona vile watu wako na mchezo, najua wananiangalia hapo, they have that job. Na hakuna mhubiri, uliza pastor, ambaye atakaa na watu ambao hawataki kusonga watoke mahali ambako waliitiwa. Mi Sam tumekaa na yeye sasa, na hata mimi akiwa ninakuanga free, hata sipangaji ile yote unaonanga hapa, sio mimi namwambianga afanye. Is tunaweza kusema true servant. Juzi Friday, ilikuwa ni Friday. Friday nilichelewa, huyu amekuja akiwa mgeni. Sam akaniambia naenda crusade. Sasa nikauliza nani nitaambia? Kuna mtu alikuwa ananiambia niambie. Nikamwambia huyo simwambii because mimi simuoni kwa ange yangu. Nikapigia pastor, nikamwambia mimi siko, wewe jua nimekupatia kanisa, jua vile utafanya naye. Na niliambiwa maombi ilishika moto Friday. Bwana asifiwe sana. That's That's the kind of service that I need. Mtu ambaye anaweza kusimama na afanye kazi. Lakini atafanya namna gani? Kama mimi nikimwambia Wednesday tupatane, hayuko. Ikifika Sunday atakuja, maybe atakuja amechelewa ama akose kuja. Lakini mtu akiwa mgonjwa ataenda hospitali. Atakuwa na uwezo. Mimi ni mgonjwa, nitakuwa na uwezo wa kutoka kwa kitanda niende hospitali, lakini kuja kanisani ni shida. Pastor Robert alituambia tusiwe ambulance. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekataa kuwa ambulance. Na sijali kama kuna mgeni. Asante Dennis kwa kuja. Lakini umekuja umechelewa. Bwana asifiwe sana. Hii injili hatutaki kuhubiri na mchezo. Yesu anakaribia kuja. Jana nimepita hapa kwa barabara hivyo, nikaenda nikasalimia mama alikuja hapa siku moja. Nikamuuliza, wewe, najua wananitazama, sina shida. Wewe Yesu akikuja saa hii unaweza kumwambia nini? Unajua aliniambia nini? Wewe nyinyi mnaamini anakuja? Ameshawahi kuwa kanisa hapa? Nyinyi mnaamini anakuja? Uniambie huyo mtu ameingia wapi? That's why I'm very hungry. Mimi nasikia nimekasirika sana. Kwa sababu ukisikia akisema hivyo, yule ambaye wamekaa naye hapo amemwambia kitu kingine na ni Mkristo. I hate that. Peter amesema kama ushuhuda inasumbua mtu usimwambie. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeamua hata hapo sifiki tena. Nitakuwa ninapita njia zingine. Hata leo asubuhi nilikuwa karibu niendeshe gari pande hii. Nikujie pande hii, nikakumbuka hiyo barabara iko na mashimo sana. Because I hate people that are hypocrites. Mimi nachukia hypocrisy with my whole heart. Hypocrisy, mimi naichukia. Usiniambie ya kwamba utanena kwa lugha hapa, lakini namba 1 mushene ni mimi. Shakata ya ropa zada katibereke. Lakini tukitoka, my friend, it can't work like that. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako pasa amekasirika leo. It can't work like that. No, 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 no. No. Hakuna vile unaweza tetea watu ambao pia wao hawajitetei. Hapo Brayo? Hakuna vile ambavyo si tulikuwa na wewe jana nikiambia Brayo vile anapaswa kufanya. Sasa hapo wapi? Look at it. Na akicheza, sikisema akicheza, na nilimwambia hiyo pepo itamuua. I'm talking the truth because I know it, itamuua. Na sio kinywa changu, I just speak what I see. Bwana asifiwe sana. Akicheza, because mtoto yeyote ambaye asikiangi baba yake, inasemanga nini kwa Kikuyu? Eh? Mtoto yeyote ambaye asikiangi baba yake, shauri yake. Wacha niseme shauri yake. So it is good to know that na tufanye kazi ambayo tumeitiwa. Nataka kuongea juu, hebu nipatie hii Biblia. Nataka tuongee juu ya the spirit of wisdom. Spirit of wisdom. Na kwa sababu kuna watu niligusisha, nitaipanua kidogo. Spirit of wisdom. Isaiah chapter number 11. Inaitwa Ian.
Ningependa niite Iason. Iason. Inasema hivi mstari wa pili,